Vurugu katika bunge la kaunti ya Nyeri pale wawakilishi wa wadi walipozozana katika mkutano wa kutafuta mbinu za kumwondoa kiongozi wa walio wengi kwenye bunge hilo Jesse Kamuri. Kamuri hata hivyo amejitetea na kusema shutuma zinazomkabili ni za mahasidi wake wa kisiasa. Huyu hapa Carol Nderi na taarifa kamili.
Mkutano uliojumuisha wawakilishi wa bunge chini ya mwavuli wa TNA katika bunge la Nyeri ulianza majira ya asubuhi, japo ilikisiwa kuwa huenda taharuki na bugdha zingezuka baadaye. Madhumuni ya kikao yalikuwa kumtimua kiongozi wa walio wengi Jesse Kamuri. Kamuri anakabiliwa na shutuma za ukosefu wa maadili kazini na utepetevu. Na kweli kabisa malumbano yaliyotabiriwa yakajiri. Chimbuko la ghasia hata hivyo ni pale pendekezo lilitolewa na Kamuri kuwa wanahabari wawepo kunakili yaliyokuwa yakiendelea.
No press, no press. Press will be here.
Lakini mwakilishi wa Chinga Paul Ngiri akapinga vikali uwepo wa vyombo vya habari.
We have nothing to fear. Let it be done by oversight.
Kadhalika mvutano ulichipuka kuhusu njia mwafaka ya kumchagua kiongozi mpya wa walio wengi kwa kupitia kura ya siri au vinginevyo.
If you have written the second bar, vote the way you want.
Nusura wanyooshe misuli na kupigana zaidi namna joto la hasira lilivyozidi kupaa katika chumba hiki. Iliwalazimu maafisa wa polisi kufika hapa na kushika doria ili kusitisha mikwaruzano zaidi. Malumbano yalifikia kilele, matokeo yake yakawa mkutano huo kutibuka. Kiongozi wa walio wengi Jesse Kamuri alijitetea na kusema hajahusika kwa kukiuka sheria zozote na wala hajapokea lalama kutoka yeyote.
We are not at peace because seriously I've led the war on corruption.
Vilevile aliwalaumu baadhi ya viongozi wakuu katika bunge la Nyeri kwa madhila anayoyapitia kwa sasa.
Kama kamati maalum ambayo tulitenga kama hii nyumba ili kuweza kuchunguza mambo kadhaa kuhusiana na ufisadi. Na kuanzia wakati huo nimeona ni vita mingi, na kwa hivyo kama binadamu anayefikiria unaweza tu kufikiria hiyo maneno yatoka pale.
Huyu ni majority wa kujidai. Tulipomchagua ni wa kujidai.
Mwakilishi wa Narumoru Riniru Marete Ringera hata hivyo amemshutumu Kamuri na kusema kuwa anastahili kuwajibika na wala si kuelekeza lawama kwingine.
Tunataka majority leader ambaye atatuunganisha, ataweza kutuunganisha na executive ili tuweze kufanyia watu wa Nyeri kazi.
Licha ya madai kuwepo kuwa mkutano uliahirishwa, imeibuka kuwa huenda kiongozi mpya wa walio wengi akawa Duncan Gachanja, japo hilo halijabainika rasmi. Carol Nderi, KTN, Bunge la Nyeri.